Watakatifu waliopo hapa duniani wanayekupendeza wewe wamekusanyika mahali palipowekwa jina lako, na ikiwa ni siku ya kwanza ya juma, kama ilivyokuwa desturi ya wanafunzi wa Yesu wa kwanza, mitume wale kukutanika siku ya kwanza ya juma na kusherehekea kuzaliwa kwa kufufuka kwake Kristo, ambao ni asili ya Baba wa rehema wokovu wetu. Baba wa rehema, asubuhi ya leo tazama watu hawa Baba, ni watu wako Baba wa rehema, tena uliowafanya kwa mfano na sura yako. Lakini Bwana, Adamu alipomsikiliza mke wake na kula katika tunda la mti wa mema na mabaya, ikamtoa kuwa mfano na sura yako na kumfanya kuwa kama wewe. Baba, asante kwa ajili ya kumleta Adamu wa pili, maana katika Adamu wa pili tunapata kutoka kuwa kama wewe na kuwa ni mfano wako na sura yako. Kama ulivyosema tumfanye mwanadamu ama tufanye mtu kwa mfano na sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiendacho juu ya nchi yenye uhai, maana kila ulichokifanya kilikuwa ni chema. Baba wa rehema na kusihi asubuhi ya leo Baba, yupo mtu aliyeingia humu ndani akiwa Baba mdhaifu, akiwa na hali ya dhaifu hali. Inawezekana ni mishipa, inawezekana ni mifupa, inawezekana ni viungo vyote vya mwilini na vya rohoni. Bwana, mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Katika neno vyote vilifanyika. Katika neno lako Baba lipitapo katika eneo hili, liumbe watu wako tena upya, liwarejeshee Baba hatua na hatima wao. Ninatukuza jina lako Bwana, maana sitasema iliyo kwangu, bali utasema iliyo kwako, ukisema na wana wako. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie katika taifa letu. Baba, panapoelekea katika uchaguzi mwezi wa 10, amani yako itamalaki. Ni kweli ya kuwa Baba wa rehema, wanasiasa kila mmoja atavutia upande wake, hata kwenda kwa shetani ili waangamize wengine, lakini asipo kuangamizwa, ajali zote za barabarani zinazosababishwa na wagombea, Baba wa rehema, ninafunga madhabahu zote za kurutubisha mabaya. Damu ya Yesu inene mema katika nchi ya Tanzania na Baba wa Tanzania na viongozi wote Baba watoke kwako, asitoe kiongozi shetani. Ninatukuza jina lako Mungu, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, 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 katika jina la Adamu wa pili, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Na kuomba ukae chini katika uwepo wa Mungu na uniazime masikio yako. Bila shaka ni siku ya kwanza ya juma, na kama ilivyokuwa desturi, wanafunzi wa Yesu wale mitume walikutanika siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma imepiga watu wengi sana chenga. Wengi husema kuwa wanayeabudu siku ya Jumapili wao hawaendi jinsi Biblia inavyosema, lakini watakatifu wa Bwana tunasali siku ya Jumapili asubuhi kwa sababu ni siku muhimu sana katika maisha ya watu waliookoka. Kristo alifufuka siku ya tatu baada ya kufa na kuzikwa. Sasa injili yetu ama wokovu wetu umejengwa katika msingi wa kufufuka kwake Yesu Kristo. Ndio maana tunao kila sababu ya asubuhi ya kwanza ya juma kutanika ili tujikumbushe jinsi tulivyokombolewa katika kufufuka kwake Kristo. Sasa hiyo sio somo la somo kutoka kwa Bwana kupitia mimi ni Adamu wa kwanza na Hawa.
na Adamu wa pili na Hawa. Maana yake kuna Adamu wa kwanza, kuna Hawa wa kwanza, kuna Adamu wa pili, kuna Hawa wa pili. Lakini ikiwa ni mwendelezo ya somo linalohusu mama, somo linalohusu mama, tuliwahi kupitia habari za baba, lakini tukaona ya kuwa mara nyingi sana watumishi wa Mungu husema ya kuwa baba ama mwanaume alikuwa wa kwanza kuumbwa, lakini mimi natofautiana na wao sana kwa sababu ya msingi wa Biblia. Hata Paulo alidiriki kusema ya kuwa Adamu alikuwa wa kudanganywa, lakini watakatifu wa Bwana pia yeye kama yeye. Ndio maana nampenda Mtume Paulo, anasema kuwa hata ni mimi kama mimi. So mara nyingi sana Paulo aliongea yeye kama yeye, lakini akijenga juu ya msingi aliyeweka Kristo. Sasa hebu tuone ya kuwa je, Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza waliumbwa tofauti ama waliumbwa siku moja? Hebu twende kwenye Biblia. Hebu turudi tu kwenye Mwanzo. Unapokuta neno limeandikwa mara ya kwanza kwenye Biblia, imebeba asili ya maana ya neno hilo. When you find the word written in the Bible for the first time, it carries its original meaning. When you want to takatifu waliopo hapa duniani wanayekupendeza wewe wamekusanyika mahali palipowekwa jina lako, na ikiwa ni siku ya kwanza ya juma, kama ilivyokuwa desturi ya wanafunzi wa Yesu wa kwanza, mitume wale kukutanika siku ya kwanza ya juma na kusherehekea kuzaliwa kwa kufufuka kwake Kristo, ambao ni asili ya Baba wa rehema wokovu wetu. Baba wa rehema, asubuhi ya leo tazama watu hawa Baba, ni watu wako Baba wa rehema, tena uliowafanya kwa mfano na sura yako. Lakini Bwana, Adamu alipomsikiliza mke wake na kula katika tunda la mti wa mema na mabaya, ikamtoa kuwa mfano na sura yako na kumfanya kuwa kama wewe. Baba, asante kwa ajili ya kumleta Adamu wa pili, maana katika Adamu wa pili tunapata kutoka kuwa kama wewe na kuwa ni mfano wako na sura yako. Kama ulivyosema tumfanye mwanadamu ama tufanye mtu kwa mfano na sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiendacho juu ya nchi yenye uhai. Maana kila ulichokifanya kilikuwa ni chema. Baba wa rehema na kusihi asubuhi ya leo Baba, yupo mtu aliyeingia humu ndani akiwa Baba mdhaifu, akiwa na hali ya dhaifu hali. Inawezekana ni mishipa, inawezekana ni mifupa, inawezekana ni viungo vyote vya mwilini na vya rohoni. Bwana, mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Katika neno vyote vilifanyika. Katika neno lako Baba lipitapo katika eneo hili, liumbe watu wako tena upya, liwarejeshee Baba hatua na hatima wao. Ninatukuza jina lako Bwana, maana sitasema iliyo kwangu, bali utasema iliyo kwako, ukisema na wana wako. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie katika taifa letu. Baba, panapoelekea katika uchaguzi mwezi wa 10, amani yako itamalaki. Ni kweli ya kuwa Baba wa rehema, wanasiasa kila mmoja atavutia upande wake, hata kwenda kwa shetani ili waangamize wengine, lakini asipo kuangamizwa. Ajali zote za barabarani zinazosababishwa na wagombea, Baba wa rehema, ninafunga madhabahu zote za kurutubisha mabaya.
Damu ya Yesu inene mema katika nchi ya Tanzania na baba wa Tanzania na viongozi wote Baba watoke kwako, asitoe kiongozi shetani. Ninatukuza jina lako Mungu, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, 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 katika jina la Adamu wa pili, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Na kuomba ukae chini katika uwepo wa Mungu na uniazime masikio yako. Bila shaka ni siku ya kwanza ya juma, na kama ilivyokuwa desturi, wanafunzi wa Yesu wale mitume walikutanika siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma imepiga watu wengi sana chenga. Wengi husema kuwa wanayeabudu siku ya Jumapili wao hawaendi jinsi Biblia inavyosema. Lakini watakatifu wa Bwana, tunasali siku ya Jumapili asubuhi kwa sababu ni siku muhimu sana katika maisha ya watu waliookoka. Kristo alifufuka siku ya tatu baada ya kufa na kuzikwa. Sasa injili yetu ama wokovu wetu umejengwa katika msingi wa kufufuka kwake Yesu Kristo. Ndio maana tunao kila sababu ya asubuhi ya kwanza ya juma kutanika ili tujikumbushe jinsi tulivyokombolewa katika kufufuka kwake Kristo. Sasa hiyo sio somo la somo kutoka kwa Bwana kupitia mimi ni Adamu wa kwanza na Hawa na Adamu wa pili na Hawa. Maana yake kuna Adamu wa kwanza, kuna Hawa wa kwanza, kuna Adamu wa pili, kuna Hawa wa pili. Lakini ikiwa ni mwendelezo ya somo linalohusu mama, somo linalohusu mama, tuliwahi kupitia habari za baba, lakini tukaona ya kuwa mara nyingi sana watumishi wa Mungu husema ya kuwa baba ama mwanaume alikuwa wa kwanza kuumbwa, lakini mimi natofautiana na wao sana kwa sababu ya msingi wa Biblia. Hata Paulo alidiriki kusema ya kuwa Adamu alikuwa wa kudanganywa, lakini watakatifu wa Bwana yeye kama yeye. Ndio maana nampenda Mtume Paulo, anasema kuwa hata ni mimi kama mimi. So mara nyingi sana Paulo aliongea yeye kama yeye, lakini akijenga juu ya msingi aliyeweka Kristo. Sasa hebu tuone ya kuwa je, Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza waliumbwa tofauti au waliumbwa siku moja? Hebu twende kwenye Biblia. Hebu turudi tu kwenye Mwanzo. Unapokuta neno limeandikwa mara ya kwanza kwenye Biblia, imebeba asili ya maana ya neno hilo. When you find the word written in the Bible for the first time, it carries its original meaning. When you want to know the original meaning of the word prophet, the first prophet in the Bible mentioned is Abraham. But how was Abraham a prophet? So the original meaning of the prophet comes from the first time the word prophet is written in the Bible. Where? Genesis chapter 20. Lakini pia mara ya kwanza unapokutana na baba wa kwanza na mama wa kwanza, maana yake mwanaume wa kwanza na kwanza kuumbwa kwenye Biblia, imebeba maana yake. Hebu tuone kwa je, aliyewaumba Alimuumba Adamu kwanza ama aliwaumba wote kwa pamoja? Soma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na mstari wa 27. Naomba wote tuelekeze nyuso zetu katika Biblia ili tupate ukweli. Kwa nini tutumie Biblia? Ni kwa sababu sisi tuliye mpokea Kristo, ama sisi tunayekwenda makanisani, Biblia ni katiba yetu inayotuongoza. Ndio maana mtu anayekwenda kanisani asiyesoma Biblia ni sawasawa na mwananchi asiyejua katiba ya nchi. Umeona, wengi sana hatujui haki zetu katika nchi yetu. Ndio maana mtu mwingine anaweza akaja akachukua sehemu yako ya shamba, na mkienda mahakamani, wewe hujui sheria wala huna uwezo wa kumweka wakili ambayo amebobea kwenye sheria. Yeye anakuletea wakili, yeye amekaa tu pale anapunga upepo mahakamani, lakini wakili anajua kabisa wewe hujui sheria. So wakili anapindisha sheria, hatimaye wewe mwenye sehemu yako unanyang'anywa, anapewa asiyekuwa kwake. Nini? Kwa sababu pasipo kujua sheria, sheria haiwezi kukulinda. Ndio maana nchi nyingi sana, ukichukulia mfano ya mataifa makubwa kama Marekani, hata mtoto wa miaka 2 anajua sheria, jui sheria, anajua sheria. Ndio maana mtoto mdogo wa miaka 2 3, baba yake akienda kinyume naye, unaona akichukua simu anapiga wapi? Anapiga kituo cha polisi ya kuwa dad is disturbing me. Wanakuja na kuambia kwa nini unamsumbua mtoto huyu? Na wengine wamenyang'anywa watoto wao na serikali zao. Bwana, mtoto huyu si mali yako, ni mali ya serikali, unamsumbua, tunamchukua tunakwenda kumlea. Lakini kwa sababu mtoto anafundishwa hivyo shule, wanafundishwa hata wale wakichekechea haki zao. Ndio maana nchi kama Marekani ama Uingereza, mzazi hawezi kumchapa mtoto. Watoto wanadhani ya kuwa kuchapwa ni kama kwenda kinyume nao, lakini shetani amekamata mataifa makubwa. Maana Biblia inasemaje? Ujinga katika ufahamu wa mtoto huondolewa na nini? Na fimbo. So ina maana watoto wa Marekani ujinga ule wa kitoto wanao, hata kama mtu ni mzima, lakini ule ujinga haukuondolewa. Kule Uingereza iko hivyo hivyo, lakini inawezekana hata hapa kwetu Afrika sasa inaanza kuingia. Sasa hivi ukichapa mtoto, mwalimu akichapa mtoto, watoto wana msimu mkubwa, wanakuzuru, hatimaye wanakurusha kwenye mtandao, unaonekana kama wewe ulikuwa unakwenda kinyume na mtoto. Lakini wazazi, hebu tuache watoto wetu wachapwe. Haleluya! Nyinyi mlichapwa mkuchapwa? Shuleni mlichapwa mkuchapwa? Kama mlichapwa, mbona mnazuia watoto wenu wasichapwe? So nasema hivyo, watakatifu wa Bwana, pasipo kujua neno huwezi kujua haki yako katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana mimi hakuna chochote kinachoweza kuja kinyume nami katika habari za kiroho ikanionea, maana najua haki yangu, hata kama ni ugonjwa. Nasema naye tu kwa upole, ambaye ugonjwa ni kweli umefika kwenye mwili huu, lakini mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili huu sio hekalu la magonjwa. Naposema hivyo, bila shaka ugonjwa ni roho, it is a spirit. Ndio maana nikikemea magonjwa yanatoka. Yanatokaje? Kuna roho nyuma ya ugonjwa, maana Mungu alivyomuumba mwanadamu, mwanadamu hakuwa na kasoro wala dosari. Dosari ya magonjwa yalikuwa ni matokeo ya nini? Matokeo ya dhambi. So akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Kwa nini imeandikwa hivyo? Kwa sababu magonjwa mengi ni matokeo ya dhambi. Sasa hebu tuende tuone Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Naye muda mfupi, lakini nataka twende mahali utatoka ukiwa unamshukuru Mungu. Ehe.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma kwa jina la Yesu. Yes.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke.
Umeona sasa? The Bible is self-explanatory.
Biblia inajieleza. Ndio maana asidanganye mtu ya kuwa unahitaji kuchukua vitabu vikubwa vikubwa, sijui Bible study what, ili usome Biblia uelewe. Biblia inajieleza. The Bible is explaining itself. Ndio maana lazima uwe makini ya kuwa ukisoma sehemu moja uisome kwa mapana, kwa marefu, ili upate kuipata vizuri. Umeona hapo mstari 26 anasema kuwa Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Neno mtu kwa mfano wetu. Hasa anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kinachofuata watawale. Sasa huyu mtu tena watawaleje wakati ni mtu? Maana yake ameenda kuiexplain chini pale ya kuwa na tumfanye, mstari wa 27, tumfanye, akamfanya mtu mume na mke kwa mfano na sura yake. Aha, yule mtu alikuwa ni two in one. Yule mtu alikuwa mume na mke. Kama alikuwa mume na mke, maana yake ya kuwa aha, kumbe wakati anaumbwa mwanaume na mwanamke aliumbwa, wakati anaumbwa baba wa kwanza na mama wa kwanza, mwenye mama wa kwanza wa wote wenye uhai ndiye aliumbwa. Sasa umeona sasa, usiposoma mstari wa 26 na 27 huwezi kupata ile general concept, huwezi kupata kuelewa kinachofundishwa. Lakini sasa Biblia ni neno la Mungu. Neno la Mungu linadhibitika. Unaposoma neno imeandikwa katika sehemu moja, inatakiwa pia ujue ya kuwa lazima iwe na sehemu nyingine imeandikwa ili sasa idhibitike. Ndio maana kwenye Agano la Kale mtu mmoja hakutosha kutoa ushahidi ili mtu apate kuhukumiwa. Mashahidi walitakiwa kuwa zaidi ya mmoja. Ndio maana hata andiko, mimi nikisoma andiko sehemu moja, nataka nione sehemu ya pili. Kama imeandikwa zaidi ya mara moja, basi naitumia na najua napata matokeo mazuri. Sasa Mungu ameshamaliza kuumba kila kitu. Unapoanza kwenye mstari wa kwanza, Mungu anasema hivi. Unapoanza kwenye sehemu ya kwanza, yaani sura ya kwanza mstari wa kwanza, unapata utangulizi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu, na giza likatulia kwenye kilindi cha uso wa maji. Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. Kisha Mungu akasema. Ina maana Mungu aliumba kwa kusema. Sema Mungu aliumba kwa kusema, nami nitaumba kwa kusema. So lazima uwe makini, kwa sababu unaweza ukaumba mema, unaweza ukaumba mabaya. Unaweza kumwambia mtu utaona wewe, wewe umezidi, utaona wewe, anatoka anagongwa na gari, kwa sababu watu wanayo mamlaka katika vinywa vyao. Uchawi si mpaka mtu aende akakuloge. Kuna mtu mwingine ana kinywa chenye mamlaka, anakunyosha kidole, tutaona. Si eti anakwenda kuloga, lakini amevaa kinywa chenye mamlaka tayari, hiyo inakwenda kuleta mabaya katika maisha. Ndio maana nasema hivi, hata kama mtu amekukasirisha, umefikia kukasirika, hasira yako na iwe na nini? Na huruma. Maana hasira ya Mungu ina huruma, ndio maana anatoa nafasi kwa ajili ya nini? Msamaha, kuomba msamaha. Ndugu yako amekukwaza, amekukosea, usimuone kama unavyomuona kama adui. Hakuna adui mwanadamu. Ukiona mtu anajifanya kuwa adui wako, maana yake kuna mapepo machafu yanayorutubisha roho ya uadui ndani ya mtu huyo. Sasa ukitaka kumsaidia usimchukie, bali omba Mungu na kumwamrisha mapepo yale yatoke ndani. Hata kama ukiomba chumbani kwako, unaungana na mapenzi ya Mungu Baba ya kutaka kuona wote wakifikia toba ya nini? Ya kweli. Ndio maana na tuombeane, sema nitawaombea na kinywa changu nitakitumia vizuri, maana imeandikwa, chemichemi inayotoa maji matamu haiwezi kutoa maji machungu. Kama kuna mtu niliyemtamkia maneno mabaya na mabaya yakampata, ninayatengua maneno haya kwa jina la Yesu. Ninaondoa mabaya yaliyempata Kwa jina la Yesu, inawezekana maneno niliyotamka adui shetani alifanyia kazi, akaangamiza kazi ya mkono wa Mungu. Jinsi mimi nisingependa mtu aharibu kazi ya mikono yangu, meza niliyenunua nisingependa mtu aivunje, naye yaliyoumbwa na Mungu ambao ni mali yake, sitakwenda kinyume nayo katika jina la Yesu. Mtu aseme amen. Unaona, Roho Mtakatifu anatuambia, anatuonyesha vitu vya ajabu. Ukiona mtu amekuja amechukua labda shati lako akachana na wewe, huwezi kusikia vizuri kwa sababu mtu huyo anakwenda kinyume na mali yako. Ndivyo ilivyo Mungu. Dunia na vyote vijazavyo ni kazi ya Mungu. Sisi ni mali ya Mungu. So unapokwenda kinyume na mwanadamu, unakwenda kinyume na kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Ndio maana kama utakwenda nyumbani ukapata kibali cha kukumbuka mtu yote uliyemtamkia mabaya, jifunze tu kwenda magotini na kuomba msamaha na kuyatengua, kuyabatilisha maneno yale uliyowaza. Kuna wakati mwingine mtu atamki kwa mdomo hivi, lakini anatamka ndani ya moyo. Kuna mtu mwingine anatukana ndani ya moyo. Dhambi yoyote unayotenda ndani ya moyo inakuhukumu. Neno lolote unayemwambia mtu mwingine baya, mabaya yatampata, kwa sababu hujajijua wewe ya kuwa wewe ni mfano na nini? Sura ya Mungu. Kama mtu alifanywa kwa mfano na sura ya Mungu wakatawala, sisi tumetoka kwa mtu, tumetoka kwa baba wa kwanza na mama wa kwanza, tumetoka kwa mwanaume wa kwanza na mwanamke wa kwanza aliyeumbwa. Tunatokaje? Unaposoma sura ya 5 kitabu cha Mwanzo inayeanza kusema kuwa siku ile Bwana Mungu alimuumba mtu mume na mke. Umeona? Hiyo ni mara ya pili tena. Nilikwambia ikiandikwa sehemu moja usitumie. Andiko lazima iandikwe sehemu mbili ndio imefanya nini? Imedhibitika. Ndio maana Mungu ukisoma kwenye Biblia sema aliyemwita Mungu mtu, hakumuita mara moja. Anamuita Musa mara tatu, anamuita Samueli mara tatu. Alikuwa na desturi ya kuita mara ngapi? Mara tatu. Nini? Ukisikia sauti inakuambia kitu kitu, alafu mara moja kinyamaza. Uwe makini kabisa. Lazima neno lithibitike. So watakatifu wa Bwana, hiyo sura ya 5 Mwanzo, hebu asome, useme mchungaji unasema kutoka kichwani mwako. Inawezekana kichwani mwangu imekaa, lakini hebu read it to prove it.
Hichi ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa.
Umeona sasa hii sura ya 5 sasa imefanya kuwa transparent. Anasema siku ile Bwana Mungu alipofanya mtu mume na mke kwa mfano wake, akawaita Adamu. Kumbe Adamu alikuwa dude limebeba mume na mke. Ina maana kumbe mwanamke aliumbwa siku aliyeumbwa mwanaume, muda ule ule. Ndiyo maana kuna kitu, it makes sense. It is making sense. Alivyomuumba mtu, kumbe mtu si mtu, si kila mtu ambaye hajaoa si mtu. Kumbe aliyeoa anatakiwa ndio aitwe nani? Mtu. Maana mtu alikuwa mume na mke. Je, wewe mtu? Oh, mtu. Kumbe ili niwe mfano na sura ya Mungu lazima niwe mtu. Kumbe nitakuonyesha jinsi na apply. Tuna ulimwengu wa kawaida, tuna ulimwengu wa kiroho. Lazima tuwe katika muunganiko ili iweje? Ili tukamilike kuwa mtu na kurudi kuwa mfano na sura ya Mungu. Lakini anawaita Adamu. Watakatifu wa Bwana, hii inafanya mwanamke na mwanaume wawe na kitu kinachofanana.
Nini? Bila shaka aliwaumba siku moja akawaita Adamu. Lakini Adamu kwa sababu alikuwa ni kichwa, Adamu kwa sababu alikuwa ni kichwa, Adamu akawaza kichwani mwake ya kuwa mimi niko peke yangu. Hakujua ya kuwa alikuwa na mwenzake, hakujua kama alikamilika. Akaona yumpweke. Alipoona yumpweke, akaona wanyama wote aliyeumbiwa na Mungu, akawapa majina ya kuwa hakuona ya kufanana naye wala kuwa mfano wake. Mungu hakuchukua tena udongo ama mavumbi na kumtengeneza Hawa. Alimlaza Adamu usingizi mzito. Hii unapata kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 na 22. Unaona ya kuwa Mungu akamlaza Adamu usingizi mzito, kisha akatoa ubavu wake mmoja, akatoa ubavu wake. Kwa nini ubavu? Kwa nini si kichwa? Angetoa kichwa, mwanamke angemtawala mwanaume. Angetoa kwenye mguu, mwanaume angefanya nini? Angekuwa alikuwa ni mtu ambaye anataka atawale, aongoze mwanamke. Hakutolewa mke wako kwenye mguu. Ndio maana unapodili unadili na mtu aliyetolewa kwenye ubavu wako, yuko takiwa awe pembeni mwako, awe ni mtu ambaye ni kipenzi chako, lakini pia mnayekwenda nao sambamba, maana alitoka pembeni mwako, hakutoka kwenye mguu wako. Angetoka kwenye mguu wako, ungejitahidi ili awe atishwe chini ya mguu wako. Usimtishe mke chini ya mguu wako, maana hakutoka kwenye mguu, wala usimfanye aende juu sana, maana hakutoka kichwani, lakini yuko pembeni mwako. Maana yake mnakwenda sawa bin sawa. Nisikie mtu akisema haleluya. Hebu pigia Bwana Yesu makofi makubwa. Lakini unaona sasa ni kwenye Biblia. Biblia inatueleza hayo yote. Biblia inatueleza habari ya mwanadamu kwa ukamilifu. Ndio maana ukisoma vitabu vingine inawezekana usipate maelekezo ya kina, maana vitabu vingine haijaandikwa na waliovuviwa na Roho Mtakatifu kama waliandika Biblia. Ndio maana Biblia inatoa asili ya kila kitu. The origin of everything you will find it in the Bible. Mimi ukiniambia mawingu yaliumbwa siku gani nitakwambia. Ukiniambia ardhi nitakwambia. Ukiniambia kila kitu hapa duniani, ukiniambia bahari, nitakurudisha sehemu iliyoumbwa. Ukiniambia habari ya jua, mwezi na nyota, nitakwambia. Ndio maana wacha nikwambie, the scientist, wanasayansi wamefanya kinyume, lakini mtoto yoyote aliyepo hapa, andika kama sayansi inavyosema ili upite mtihani. Lakini ukija kwangu mimi nitakwambia tofauti, kwa sababu mimi nasoma kwenye Biblia, Roho Mtakatifu ananifunulia. Kama dunia ilikuwa inazunguka, inakuwaje Yoshua akasimamisha jua? Kwa nini hakusimamisha dunia? Nani yuko pamoja nami? So these are facts ambao siku moja nataka nisimame pale Ethiopia ili niwa challenge wale wanasayansi. Kwa sababu gani? Yoshua alisimamisha jua na mwezi kwa sababu kinachozunguka ni nini? Jua ndio inayozunguka, lakini ni kinyume na wanasayansi wanasema kuwa dunia ndio inayofanya nini. Lakini hizo zote ni mpango wa adui shetani ya kutaka kupoteza ukweli. Sasa watakatifu wa Bwana, tunaona ya kuwa Mungu akafanya mume na mke wakati mmoja. Unasoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 7, lakini pia unapata kwenye Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na sasa tunaunganikaje? Unaposoma Biblia, tafuta wewe unaunganikaje. Sisi ni Waafrika, we are Africa. How are we connected to Adam? Tunaunganikaje kwa Adamu? Lakini nani aliyetufundisha haya? Ukifundishwa ukijua, bila shaka utajua haki zako. Unaposoma Mwanzo sura ya 5, siku ile Mungu alivyomuumba nani? Alivyomuumba mtu, mume na mke kwa mfano na sura yake. Aliwapa jina nani? Adamu. Adamu akaishi miaka 130, akamzaa nani? Akazaa mtoto kwa sura yake na kwa mfano wake, akamwita nani? Seti. Akaishi miaka 800, akazaa watoto wa kiume na wa kike, na siku zake za kuishi ilikuwa ni miaka 930. Sasa Adamu anamzaa mtoto lakini kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa nini Adamu alikuwa ni mfano na sura ya Mungu? Kwa nini mtoto wake ambaye anatakiwa kutawala asiwe mfano na sura ya Mungu? Hii inatuonyesha hivi. Sura ya 5 inakuja baada ya sura ya 3. Sura ya 3 inatuonyesha kuwa Adamu alivyokwenda kinyume na Mungu, alipokula matunda ya katikati ya bustani ya Eden ya mti wa mema na mabaya, Adamu aliacha kuwa mfano na sura ya Mungu. Adamu akawa kama nani? Kama Mungu. Maona sasa, kumbe watakatifu wa Bwana, sisi tunayekwenda makanisani, sisi tuliyemjua Kristo, hatutakiwi kuwa kama Mungu. Inatakiwa tuwe mfano na sura ya Mungu alivyomuumba mtu kwa mfano na sura yake ili wakatawale. Maana yake ukikiwa kama Mungu, maana yake hutaongozwa na Mungu katika kutawala kwako, bali utajiongoza mwenyewe. Wacha nikwambie, hata viongozi hawatawali kutoka kwenye akili zao. Labda zile enzi za nini, zile enzi ambayo ilikuwa ni utawala wa, unakuta chama kimoja. Zamani unakuta bila shaka unakuta kuwa kiongozi alikuwa hatumii hata katiba ya nchi, lakini kwa sasa hivi bila shaka kila kiongozi anatumia sheria aliyowekewa. Ndio maana mtu yeyote aliyechaguliwa anaweza kuongoza. Hata sisi kila mtu anaweza akatawala, kwa sababu tunayo mwongozo wetu. Hii hapa ni mwongozo. Biblia ni mwongozo wetu. Sema Biblia ni mwongozo wako. Ndio maana jinsi rais anavyoapishwa anasema hivi ya kuwa atakuwa mwaminifu kwa kuilinda na kuitumikia katiba. Ndivyo na sisi tunatakiwa tuwe waaminifu na tuilinde ama tuitunze neno la Mungu na tuifanye nini? Tuitumie. Nisikie amina. Sasa watakatifu wa Bwana, nipige hatua sasa. Hebu tusome tuone sasa imekuwaje mpaka mtu akagawa awe vipande viwili, kwa sababu ni hesabu ambayo moja jumuisha moja inakuwa ngapi? Moja, si mbili. Hesabu duniani kote ambayo moja jumuisha moja si mbili ni moja, ni hesabu ya mwanaume na mwanamke. Yaani duniani kote ndio hesabu ambayo moja jumuisha moja. Siku moja mnaweza kuuliza, bwana, hebu ni wapi ambayo moja jumuisha moja inatengeneza moja si mbili? Utamwambia hii ni hesabu iliyopo kwenye Biblia inayemhusu mtu, maana yake mume na mke. Nani yuko pamoja nami apunge aseme haleluya. Sema tena haleluya.
Haleluya.
Sasa hebu tuone imekuwaje akagawa huyu mtu. Huyu mtu aligawaje? Soma Mwanzo sura ya 2. Soma kuanzia mstari wa 19 ama 18.
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa.
Hebu pata picha. Sikiliza hapo vizuri. Bwana Mungu akaona si vyema mtu awe peke yake. Maana yake si vyema mume na mke kuwa peke yake. Akafanya nini? Akamfanyia wanyama na ndege, akamletea akawapa majina. Lakini ikawaje mpaka huyu mtu anatengwa, anagawa, anakuwa vipande viwili, lakini vinavyotengeneza moja? Hebu twende.
Na kila ndege wa angani akamletea Adamu ili aone atawaitaje, kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Umeona Adamu alichokosa, mtu alichokosa alivyokuwa mmoja, alikosa mikono ya kumsaidia, alikosa wa kumsaidia, maana alikuwa ni mume na nani na mke, lakini kwa pamoja. Ina maana mkono walishare kwa pamoja, miguu walishare kwa pamoja, macho alishare kwa pamoja. Hakuna jinsi huyu mtu aliyekamilika mume na mke angepata kujisaidia yeye. Alikosa wa kuwa msaidizi, alikosa wa kuweza kumsaidia kazi. Sasa Mungu akafanya nini?
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Bila shaka, nani anayesema kuwa mwanamke atawacha baba, mwanaume atawacha baba na mama yake na ataungana na mke wake? Nani alisema? Soma tena.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Nani alikuwa anaongea?
Adamu.
Nani alikuwa anaongea?
Adamu.
Ina maana hata hii habari ya ndoa, Adamu ndiyo aliyeipa jina. Adamu anampa mke wake jina, lakini baada ya kulazwa usingizi mzito, ikatolewa ubavu wake moja na kufanywa mwanamke. Mwanamke hakutoka katika udongo kama damu, mwanamke alitoka kwa mwanaume. Ndio maana jina mwanamke maana yake aliyetoka kwa mwanaume. Ukiona kila mwanamke jua tu aliyetoka kwa mwanaume. Sasa alitoka kwa mwanaume gani? Hapo ndio kuna kazi. Saa ingine mwanamume aliyetoka kwake sio yule mume ambao anataka kumuoa, unakuta yule ambayo hakutoka kwake. Ndio maana wanayetaka kuolewa mwambie Mungu, je, anayekuja mbele yangu ndiye nimetoka kwake ama kuna aliyetoka kwake? Unapokwenda kuungana na mume, wewe mwanamke ambaye hujaolewa, bila shaka unatakiwa uwe mtu, uwe mwili mmoja. Mwili mmoja si tu kwenye mambo machache, bali katika mambo yote. Bila shaka hayo yote mengi yanafundishwa katika vipindi vya ndoa. Hapa kidogo utanisamehe, lakini kila atakayetaka kuwa mtu bila shaka atafanya nini? Atafundishwa kule kule. Na wewe unayetaka kupasha viporo pia unakaribishwa kwenye hiyo darasa. Amina. Viporo vyote vinapashwa moto, zinakuwa za moto moto. Amina. Unaweza ukaikaribia hiyo darasa ili usikie kule. So kuna mengine ambayo hata nikimfundisha haka kabwana kadogo haka haiwezi kumsaidia kwenye maisha yake, yatamchanganya tu, wala huyu wala huyo. Lakini kuna mengine ya kufundisha. Tumekaa tunaongea habari ya mtu. Mtu, kuna darasa la mtu. So kama unataka kupasa kiporo, njoo kwenye darasa la mtu utapasa kiporo. Haleluya! Sasa mtu tayari anatengwa, yani mwili wake unagawa, inatengeneza vipande viwili, anatengenezwa mme, anatengenezwa na mke. Na watakatifu wa Bwana, nisikilize, Mtu alikuja kushindwa na shetani baada ya kufanya nini? Baada ya kutengwa. Baada ya kufanya nini? Kutengwa, kugawa na kutengeneza vipande viwili. Alivyokuwa amekamilika, bila shaka mtu hakupata kushindwa. Ndio maana uwe makini kabisa, ili tushinde lazima tuwe mtu. Nitakuonyesha wewe ambaye hujaolewa ama hujaoa unakuwaje mtu. Kuna jinsi utakavyokuwa mtu. Ndio maana nimesema ya kuwa somo ni Adamu wa kwanza na Hawa, alafu Adamu wa pili na Hawa. Ina maana kuna Adamu wa pili, kuna Adamu wa kwanza. Kaje Adamu wa pili ameunganikaje na Hawa wa pili? Hebu sasa soma sasa. Soma sasa sura ya 3. Soma sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Umeona sasa? Shetani haongei uongo 100%. Shetani anaongea uongo 20%. Anaongea ukweli 80%. Lakini 20% anaacha pembeni ili ikamilishe kazi yake ya kuwa baba wa uongo tangu mwanzo. Soma katika Yohana sura ya 8 mstari 45, 44 mpaka 45, utaona kuwa Yesu anaambia Wayahudi ya kuwa wao ni wa baba yao Ibilisi, maana yeye alikuwa muongo tangu asili. Alikuwa muongo tangu mwanzo. Hakufanya nini? Bila shaka hakusema ukweli. Sasa shetani amevaa umbo. Nisikilize. Ukisoma Biblia ukitumia akili yako, si nyepesi uelewe Biblia, maana Biblia imesitirika. The Bible is not all that transparent. It is covered. Unless you uncover it, you cannot understand it. It is not all that transparent. Biblia imesitirika. Ndiyo maana unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu ili Biblia ipate kufanya nini? Biblia ipate kufunguliwa na kupata kuwa bayana kwako. Sasa kinachofanyika ni nini? Pale haijasemwa shetani, amesemwa nani? Nyoka. Usione kila nyoka hata anayepita pale nyumbani kwako ukasema shetani. Si kila nyoka ni shetani. Nyoka alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote wa uhai. Maana yake kuna nyoka wa kawaida, kuna nyoka aliyeingiwa na shetani. Nyoka yupi? Yule nyoka wa kwanza. Sasa ukitaka kujua kuwa huyo nyoka hakuwa nyoka, nilikuambia ya kuwa Agano la Kale ni Agano Jipya imefunikwa. Agano Jipya imefunikwa ni Agano la Kale. So ukisoma neno kwenye Agano la Kale ukashindwa kuielewa, nenda kwenye Agano la Kale imefunuliwa, ambayo ni Agano Jipya. Agano Jipya ni Agano la Kale imefunuliwa. So ukienda sehemu ambayo huyu nyoka anafunuliwa, maana huyo ndiyo nyoka wa kwanza. Unaposoma katika kitabu cha Ufunuo, hebu soma haraka sura ya 12 mstari wa 9 ili uone ya kuwa nyoka yule wa kwanza alikuwa ni nani. Bila shaka utaijua kabisa kuwa yeye alikuwa ni shetani na ibilisi. Alikuwa ni shetani na ibilisi. Audanganyaye nani? Audanganyaye ulimwengu. Hebu soma kwa jina la Yesu.
Yule nyoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja.
Bila shaka huyu nyoka tukisoma kwenye Agano la Kale imefunuliwa, ambayo ni Agano Jipya, tunagundua kwa yule nyoka aliyemdanganya Hawa, kumbe alikuwa ni shetani, alikuwa ni Ibilisi, na shetani audanganyaye ulimwengu. Ina maana shetani alimuingia nyoka. Kama shetani alimuingia nyoka, shetani anaweza kaingia mwanadamu. Ndio maana yule jirani yako ama yule mtu anayekaa kwako ama ndugu yako ama mke ama mume ama mtoto ama shemeji anaweza akaingiwa na nani? Na shetani akatenda mabaya. Ndio maana tumepewa mamlaka si juu ya wanadamu, tumepewa mamlaka juu ya nini? Juu ya mapepo wabaya. Ndio maana kemea pepo aliyopo ndani ya mtu na kumfanya mtu atende mabaya. Umeona ya kuwa shetani ama ibilisi akamuingia nyoka, akaenda akamdanganya Hawa. Ndivyo ilivyo, jinsi Hawa alivyodanganya ndivyo tunavyodanganywa sasa hivi na marafiki. Kuna watu ambayo marafiki ama watu wanayewazunguka ndio wanayewapeleka katika mabaya. Uwe makini kwa sababu ya mtu anayekuwa na ama anaendeshwa na roho. Kuna wale wanaoendeshwa na roho. Roho gani? Roho chafu. Mtu ana shida, lakini roho iliyopo ndani yake inayosababisha mabaya ndiyo tunayetakiwa kuhangaika nayo. Sema kila mmoja anayenizunguka kikazi na kibiashara na kifamilia ama kimahusiano, naye amefanyika kuwa ni lifti ya shetani. Jinsi shetani alivyomuingia yule nyoka wa kwanza na kumdanganya Hawa na Hawa kumdanganya Adamu, ninakataa kudanganywa na mtu aliyembeba shetani. Kila shetani ndani ya mwanadamu ninamfunga na kumtoa ndani ya huyo mwanadamu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mwanadamu atakayekuja kuongea na mimi wakati ndani yake ipo roho chafu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafunga kinywa cha mtu huyo kisifunguliwe, kifungwe, na ikifungwa yule roho aliye chafu ndani yake na kupata kuondoka. Kila anayekuja kunitapeli, anayekuja kuchukua mali zako, anayekuja kunitendea mabaya akiongozwa na roho chafu, inafunga roho zote chafu, roho za magonjwa, roho za balaa, roho za nuksi, roho zilizopandikiza mabaya kwenye familia yako, mabaya kwenye afya ya familia yako, mabaya kwenye afya ya wazazi wako, mabaya kwenye afya ya watoto wako, mabaya kwenye afya ya ndugu zako, mabaya kwenye afya ya ndugu zako, mabaya kwenye afya ya marafiki zako. Ninafunga ila zote za adui shetani. Ewe shetani, ewe shetani na ibilisi uidanganyaye ulimwengu, kuanzia sasa ninafunga ila zako zote, ninafunga maagano yako yote, hutatenda kazi kupitia roho za wanadamu katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Naomba maombi kama hayo, ukienda kufanya biashara zako zitakuwa hivi. Kama kuna mtu anataka kukudanganya ili akutapeli, Mungu ataifichua. Maana wacha nikwambie, funga roho ya uwizi ndani ya wanadamu. Ukifunga roho ya uwizi, bila shaka anapokuja mtu kwako kuiba, hawezi kuchukua kitu, kwa sababu anajuaje unaweka simu kwenye chini ya uvungu? Anajuaje? Wanapagawishwa na zile roho, zile roho zikiwaonyesha cha kufanya. Ukifunga roho, unapotaka kutoka kutembea usiku kwenda mahali ama kurudi nyumbani, unasema nafunga roho ya uvamizi, roho zote chafu za uvamizi zinazoingia watu na kutulinda njiani kutaka kujidhuru, inafunga hizo roho. Unaweza ukapitana na watu alafu wewe wasikuvamie, lakini akija kupita mtu mwingine unakuta wamemvamia mtu huyo. Sema kuanzia sasa, kila roho ya uwizi na ujambazi, roho ya uvamizi ya aina yoyote katika mji wangu, nyumba yangu, maisha yangu, biashara yangu, ninazifunga Kwa jina la Yesu ninazifunga kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, lolote ninalolifunga hapa duniani na juu mbinguni imefungwa kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa roho ya wizi nyumba yangu,
Nafunga roho zote chafu kwa jina la Yesu. Sema amen. Bila shaka jifunze kufunga roho chafu ndani za watu. Sasa umeona ya kuwa yule shetani, yule nyoka hajatajwa kama shetani wala ibilisi, bali ametajwa kama nini? Ametajwa kama nyoka. Tumesoma mara ya kwanza katika sura ya 12 mstari wa 9, na nilikuambia unahitaji kusoma zaidi ya sehemu moja ili upate kukuta neno imedhibitika. Soma Ufunuo sura ya 20 anzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu ama pili.
Ibilisi na Shetani akamfunga miaka 1000.
Umeona yule joka wa zamani, nyoka aliyetajwa mara ya kwanza kwenye Biblia, huyo ndiyo joka wa zamani, lakini hapo amefunuliwa, maana Agano Jipya ni Agano la Kale imefunuliwa. Anaitwa Ibilisi na Shetani, lakini akifanya kazi ya kudanganya ulimwengu. Hebu endelea, twende kwenye sura ya 3, tuendelee sasa. Mungu ameshafunua huyo nyoka.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi.
Hebu nikuulize, umeona tunamaliza sura ya pili tukisoma ya kuwa wawili hao walikuwa uchi wala hawakuona haya, lakini baada ya kula katika ule matunda ya mti ambao ulitamanika na ukafaa kwa ajili ya maarifa, ilikuwa ni maarifa ya mabaya, wakaona wao uchi. Nikupe mfano mzuri. Ni mwanadamu tu anavaa nguo, wanyama wengine wote huwa hawavai nguo. Ng'ombe amevaa nguo, paka amevaa nguo, ni mwanadamu tu amevaa nguo. Jinsi wanyama wengine walivyo ndivyo mwanadamu alivyokuwa. Wanyama wale hawana akili ya kujua ya kuwa wako uchi, lakini mwanadamu alipokula katika matunda ya mti wa mema na mabaya, matunda ambayo ilitamanika na ikafaa kwa ajili ya maarifa, wakaona wako uchi. Sasa watakatifu wa Bwana, nasema hivi, kwa nini Yesu alibeba aibu yetu? Ni kwa sababu Yesu alivuliwa nguo zake mbele ya watu, akapigwa bakora. Katika kusulubishwa kwake, vazi lake pia ilivuliwa, na ile ilikuwa ni ishara ya Yesu kusema, kuanzia sasa kila aibu ya familia yangu, aibu ya ukoo wangu, aibu yangu namtwika Kristo, namtwika Bwana, maana yeye alibeba aibu yangu, alibeba aibu yangu, alibeba aibu ya jamaa zangu, abebe aibu ya watoto wangu.
Aibu yangu namtwika Kristo, namtwika Bwana, maana yeye alibeba aibu yangu, alibeba aibu
Tusiaibike kuanzia sasa, maana aibu yetu amebeba yeye, mwana wa Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Bila shaka Kristo alibeba aibu. Umeona, wakaona wao uchi. Lakini je, walipokuwa wanajificha hawakujua kama Mungu anaona hadi sirini? Mungu anaona hadi sirini.
Ndio maana kila kilichofichwa chini ya uvungu itawekwa bayana juu ya dari. Ndio maana hii ikuwe onyo ya kuwa usitende mabaya ukiwa gizani. Mungu bila shaka anaona kilichojificha sehemu yoyote kwenye maisha. Mungu anaona. Hata ukitenda dhambi usiku, Mungu anaona. Usione uko peke yako. Kaini akamwambia mdogo wake, na tuende uwandani. Walikuwa wako wawili tu, labda na mifugo ya mdogo wake. Lakini Kaini alipomuua Abeli, aliposikia sauti ikisema, ikimuita Kaini, Kaini, umefanya nini? Ama akaulizwa ndugu yako yuko wapi? Kaini hakujua kama Mungu alimuona. Akamwambia Mungu, mimi si mlinzi wa ndugu yako. Akaulizwa umefanya nini? Ndiyo maana usimuonee mtu giza, usimuonee mtu sehemu ambayo unadhani uko peke yako. Mungu huona sirini, Mungu huona kila sehemu. Mungu unapotenda mabaya, Mungu akuonye hata ukiwa sirini kwa jina la Yesu. Mungu akukumbushe usitende mabaya ukiwepo mahala popote kwa jina la Yesu, na kutenganisha na mabaya yote ya adui shetani. Adui shetani akikudanganya kuwa hakuna anayekuona kwa jina la Yesu. Hebu endelea kidogo.
Wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha akasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Umeona sasa, hapo lazima ujue vizuri sana ya kuwa anayeongea Adamu sasa anaongea kama mume na nani na mke, maana aliwaumba wawili hao mume na mke, akawaita Adamu. Sasa anapomuuliza Adamu, maana yake anamuuliza mtu ambayo ni mume na mke. Adamu naye anajibu kana kwamba yeye ndiyo aliyeulizwa peke yake, lakini alikuwa anawakilisha na mke wake. Adamu anasema amesikia sauti, amejificha. Mbona siku zingine kwa kujificha? Unaona sasa, dhambi inaingia na dhambi inafanya kazi ya kwanza, kama tulivyosoma kwenye Mwanzo sura ya 2 ya kuwa Mungu alimwambia Adamu ya kuwa ama mtu utakapokula katika matunda ya katikati ya bustani ya Edeni ya mema na mabaya, hakika utafanya nini? Utakufa. Lakini kifo kilichokuwa kinatajwa pale ilikuwa ni kifo gani? Ilikuwa ni kifo cha kiroho, mtengano kati ya Mungu na mwanadamu. Ina maana utakapokuta unatenda dhambi, unajua maana Adamu alitenda akijua, alishakatazwa asile kwenye matunda mti ule, lakini akala. Ukitenda dhambi unajua ni dhambi. Dhambi itaficha uso wa Mungu usionekane kwako. Dhambi itakutenganisha na Mungu. Dhambi itakupeleka mbali na Mungu. Utatafuta uwepo wa Mungu hautaiona. Kuanzia sasa na kutenganisha na dhambi zote kwa jina la Yesu. Akusamee maovu yako yote na kuponya magonjwa yako yote kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wewe mtu uliyefika hapo ukiwa unaumwa kwa jina la Yesu. Kila magonjwa anayafuta kama Bwana aifutao wingu nzito kwa jina la Yesu. Kila maumivu kwenye mwili wako naifuta kwa jina la Yesu. Kila pando la magonjwa na mabaya kwenye mwili wako ninakutenganisha nayo kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapando yote na kuvunja madhabahu yote yanayorutubisha magonjwa kwako kwa jina la Yesu. Chochote unachokihisi kwenye mwili wako sasa ninaifunga inyamaze kimya na itoke ndani yako kwa jina la Yesu. Ehe, tuende.
Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda mti niliyokuagiza usiale?
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Umeona sasa, hii ndiyo maana Mungu sasa alitoka kuwa ni mtoaji wa mke. Ndio maana hata kama anatoka kwa Mungu, nani anayemtafuta? Anayemtafuta ni mume. Wewe ndio utakayemuona, wewe ndio utakayeleta hoja namtaka kumuoa huyo. Lakini umeona Adamu anaanza kumlalamikia Mungu kuwa mwanamke uliyefanya nini? Uliyenipa. Sasa nilikupa wewe, si ulikuwa mpweke? Wewe si ulikosa msaidizi? Adamu alitakiwa kuomba msamaha. Tusiwe kama Adamu wa kwanza. Adamu wa pili alidumu katika kuomba msamaha. Ndio maana hata alipokuwa anasulubishwa, Kristo ambaye ni Adamu wa pili aliomba msamaha kwa ajili ya wale waliyekuwa wanamsulubisha. Akamwambia Mungu, hawajui walifanyao nini, walitendalo. Ndio maana nasema hivi, tusiwe kama Adamu wa kwanza ambaye badala ya kusema Baba nisamehe, maana nimetenda kosa, anamwambia, anarushia mke wake mpira, mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa. Wewe mtu akikupa kitu hata kama ni kibaya unatumia, usikitumie. Mtu asikupe kitu kibaya alafu ukatumia kwa sababu unamuonea mtu aibu. Mwambie Bwana, mimi sikitumii. Adamu alitakiwa kuambia mke wake hivi, mimi sili kwa sababu tulikatazwa tusifanye nini? Tusile. Sidhani kama angekuwa na hatia, lakini dhambi iliingia kwa sababu ya hiyo hatia. Ehe.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, na jasho la uso wako kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upande wa moto, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Bila shaka Adamu anaita mke wake mama, anamuita Eva ama Eve ama Hawa, maana yake mama wa wote wenye uhai. Na hatimaye Mungu anawafukuza kutoka kwenye bustani ya Eden. Dhambi ilifukuza Adamu na Hawa kutoka mbele za Mungu. Tujiadhari dhambi isitutenganishe na Mungu. Dhambi isitupeleke mbali na Mungu. Ninafuta dhambi zote zinazoweza kukupeleka mbali na Mungu kwa jina la Yesu. Ninafuta dhambi zote zinazofanya shetani akutawale kwa jina la Yesu. Ninafuta dhambi zote na kuamrisha magonjwa yote yatoke kwako kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize kwa ufupi kabla sijamaliza. Mwanamke pamoja na kuwa ni mlango wa dhambi kuingia duniani, lakini mwanamke ni muhimu katika maisha ya kila mmoja. Mwanamke bila shaka ndio mwanamke wa kwanza, ndio mama wa kwanza wote wenye uhai. Bila shaka Adamu hakubeba mimba, ni Hawa ndiye aliyebeba mimba. Nani kama mama? Bila shaka kupitia kwa mama dhambi ilipenya, lakini kupitia kwa mama ukombozi ulipenya. Ndiyo maana Kristo anaitwa uzao wa mwanamke, anaitwa uzao wa mwanamke. Nini? Kwa sababu Mungu alimwambia mwanamke ya kuwa ataokolewa kupitia uzao wa tumbo lake. Sasa kanisa ni mfano wa mwanamke. Kanisa ni mfano wa mwanamke. Na kama kanisa ni mfano wa mwanamke, je, mwanamke yupi? Mwanamke wa kwanza ambayo ni Hawa, mfano wake ni kanisa. Lakini kama Hawa mfano wake ni kanisa, je, Adamu mfano wake ni nani? Adamu mfano wake ni Kristo. Adamu mfano wake ni Kristo. Kristo ni Adamu wa pili. Kanisa ni Hawa wa pili. Kumbuka nilisema kuwa Adamu wa kwanza na Hawa, na Adamu wa pili na Hawa. Maana yake Adamu wa pili na Hawa wa pili, Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza. Sasa Mungu huchora picha, Mungu huchora taswira, Mungu huchora ramani. Mambo ambayo angekuja kutokea baadaye, Mungu aliyachora kwenye matukio kwenye Agano la Kale ama kwenye mwanzo wa uumbaji. Baada ya dhambi kuingia, Mungu alifanya nini? Mungu aliamua sasa alete tena, alete ramani ya jinsi ya kukomboa mwanadamu kupitia Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza. Dhambi ikaingia, watoto wao wakawa kwa mfano na sura yao, sura ya Adamu ambao ni mume na mke. Sasa Mungu akaleta Adamu wa pili na Hawa wa pili ambayo ni kanisa pamoja na Kristo. Sasa jinsi Adamu mzito, kisha akatolewa ubavu wake moja, akatengenezwa Hawa ama akaumbwa Hawa wa kwanza. Ndipo Adamu wa pili ilibidi pia alale usingizi mzito. Alale usingizi gani? Kanisa imejengwa katika kufufuka kwake Kristo. Kristo alipokufa na siku ya tatu akafufuka, ilikuwa ni utimilifu wa kulazwa Adamu usingizi mzito wa kwanza na kutolewa ubavu wake moja na kufanywa mwanamke. Adamu wa pili naye ilibidi alazwe usingizi mzito, lakini usingizi wa mauti. Kisha nini ifanyike? Katika Adamu wa pili itokee kanisa, kama jinsi Adamu wa kwanza alitoka katika Hawa wa kwanza toka katika Adamu wa kwanza na akawa mwili wake Adamu wa kwanza, ndivyo Hawa wa pili ambayo ni kanisa naye pia imetoka kwake Adamu wa pili ambayo ni Kristo. Ndio maana sasa ukisoma katika Efeso wa pili 16 kwa wakati wake inasema ya kuwa vyote Mungu Baba alivitisha chini ya Kristo kwa ajili ya kanisa, maana kanisa ni mwili wake. Sasa kanisa ni nani? Kanisa ni nani? Korintho wa kwanza 6:19 16 mpaka 19. Hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hamjui ya kuwa nyinyi ni kanisa? Sisi ni kanisa tunayebeba Roho Mtakatifu. Maana yake ni sisi ni mwili wa Kristo. Sasa naomba nisikilize tena kwa makini, watakatifu wa Bwana. Ili mtu awe ni mume, mtu awe ni mtu, ili ukamilike na uitwe mtu, unatakiwa uwe na muunganiko, uwe na muunganiko, mtu mume na mke. Sasa kwenye ulimwengu wa kiroho pia sisi kama kanisa ni bibi harusi wa bwana harusi Yesu Kristo. Sasa sisi ili turudi kwenye kuwa si kama Mungu bali kuwa mfano na sura ya Mungu, Lazima tuzaliwe mara ya pili, lakini si katika nyama na damu kama tulivyozaliwa mara ya kwanza, bali tunahitaji kuzaliwa mara ya pili katika maji na Roho. Tunapopokea Kristo, tunabatizwa ubatizo wa maji mengi na hatimaye tunajazwa Roho Mtakatifu. Maana yake tumezaliwa kutoka kwa Adamu wa pili na hata kwenye Adamu wa pili na Hawa wa pili. Maana yake sasa tunakuwa si kama tena Mungu, bali tunakuwa kama mfano na sura ya Mungu, jinsi Mungu alivyomwagiza Adamu, ambayo ni mtu na mume ya na mke waende wakatawale, ndivyo Kristo Yesu naye anatupa mamlaka katika agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo ya kuwa enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkawabatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkawafundisha kuyashika yote. Maana yake nendeni mkazae na muongezeke. Kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu ni utimilifu wa, akawabarikia akasema waende duniani kote wakazae. Mimi naishia hapo, lakini nauliza, nani mwenye swali? Nani mwenye swali? Hebu tuinuke tuimbe tenzi. Tuinuke tuimbe tenzi, tuimbe tenzi tatu. Fungua tenzi yako tuimbe tenzi tatu. Namba 1, 26 na namba 116. Tuongoze tenzi, tuongoze tenzi. Tuongoze tenzi namba 1, 26 na 116. Tuanze. Kaa karibu na mtu mwenye tenzi tuimbe kabla sijaomba. Sawa tu.
Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, Mungu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako. Usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ninakuamania mwenye kuniwezesha, shari wanikimbia, vitani wanitosha, na kutaka mpaji yote napata kwako, ni wako hitaji, utanijazi vyako, nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze Moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Na naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima.
26, 26,
Ndio 116.
110, okay, 116. Wakati huo tafakari ya kuwa je, bado wewe ni uzao wa Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza, ama tayari umekuwa uzao wa Adamu wa pili na Hawa wa pili? Maana tumeona muunganiko wa Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza, Adamu wa pili na Hawa wa pili. Hebu tunavyoimba wimbo huo, jaribu kutafakari.
Bwana
Sehemu yangu wewe katika safari yangu tatembea nawe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
katika pamoja, katika mali hapa
Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe
haya nikute
na yanikute mashaka sawa sawa na wewe,
pamoja,
pamoja na wewe, pamoja na wewe, ili nikute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue,
mlangoni,
mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe,
pamoja,
pamoja na wewe,
pamoja,
pamoja na wewe,
mlangoni.
mlangoni pa mbinguni niingie na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umesimama hivyo, tunaona ya kuwa kuna kuzaliwa mara ya kwanza ambayo ni matokeo wa baba yako kumuoa mama yako, na hiyo Inakuunganisha, ilikuunganisha kwa Adamu. Ndio maana kila mtoto anayezaliwa anarithi dhambi ya asili. Maana yake anakuwa kama Mungu, hawi mfano na sura ya Mungu. Lakini sasa tumetambua ya kuwa ipo kuzaliwa mara ya pili, kuokoka, kumpokea Kristo na kufanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapompokea Kristo, maana yake unatoka katika kuzaliwa mara ya kwanza, unazaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili, unakuwa sasa ni mtoto wa Hawa wa pili na Adamu wa pili, ambayo Hawa wa pili ni kanisa, Adamu wa pili ni Kristo. Bila shaka tumekusanyika hapa kwa sababu ya Adamu wa pili ambao ni Kristo, kulazwa usingizi mzito siku tatu, kufa kwake na kufufuka. Kufufuka kwake ikafanya ipatikane wokovu ambao ni kanisa, na sisi ni matokeo ya kanisa. Sasa kabla hatujaomba, tumeimba hizo nyimbo ili tupeleke karibu na Mungu na tupate kuona ya kuwa je, tunayo karibu na Mungu? Je, tumezaliwa mara ya pili? Je, sisi ni watoto wa kanisa na damu, ama bado tunaendelea kuwa watoto wa Hawa wa kwanza na Adamu wa kwanza? Mimi nataka tuende mbele za Mungu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, neno lako limenifundisha ya kuwa mimi nilipozaliwa mara ya kwanza nilizaliwa nikiwa mfano na sura ya Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza. Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza walikwenda kinyume nawe kwa kula katika matunda ya mti wa mema na mabaya uliowakataza wasile. Walipokula wakafanana nawe, na dhambi ikawafukuza watoke mbele za rehema. Dhambi za Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza ilinifanya nifanyike kuwa kama wewe, lakini Bwana, kwa huruma zako ukaleta Adamu wa pili, na jinsi ulivyomlaza Adamu wa kwanza na kutoa ubavu wake na kufanya Hawa, ndivyo ulivyomlaza usingizi mzito katika mauti ya siku tatu, na kufufuka kwake ikafanyika kanisa. Mimi ni uzao wa kanisa na Adamu wa pili, Hawa wa pili na Adamu wa pili, katika jina lako Bwana. Bwana Yesu amefanyika sasa kuwa baba yangu na kunirejeshea mfano na sura yako Baba. Kuanzia sasa, chochote kibaya kilichojenga makazi ndani yangu wakati nilikuwa kama wewe, maana nilikuwa mpinzani nikichukua maamuzi kama baba zangu walivyochukua maamuzi, lakini Bwana sasa umenirejeshea mamlaka yako ya kuwa sura na mfano wako. Ninachukua mamlaka sasa ya kuamrisha kila pando iliyotoka kwa shetani, mapando ya adui shetani, ya magonjwa pandikiza ndani yangu na ndugu zangu, ninayakemea kwa jina la Yesu. Roho chafu zinazosababisha magonjwa yatoke kwenye ukoo wa baba na baba, kwenye ukoo wa mama na mama, magonjwa ya kurithi katika jina la Yesu. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumeponywa.
Magonjwa yote, kila ugonjwa, kila ugonjwa iliyojenga makazi ndani ya familia, magonjwa ya kupoza, magonjwa ya kupoza, magonjwa ya kila aina, katika jina la Yesu na damu ya Yesu iliyotoka mgongoni mwake alipochangazwa mijeledi 39, katika ile damu tunapata kuponywa. Natumia damu ya Yesu iliyotoka kwenye mgongo wake kuyaponya magonjwa yote, kuyaponya magonjwa yote. Kuanzia sasa mabaya yote yaondoke. Kwanza nilipofanywa kwa mfano na sura ya Mungu, katika jina la Yesu, jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Nataka niombe sasa, nataka niombe. Kuomba kwangu, nataka nichukue mamlaka ya kuamrisha roho zinazosababisha magonjwa. Nataka niamrishe roho zinazosababisha mabaya. Ukiona mwili wako hujakaa vizuri, ziko roho zinazosababisha mabaya. Ukiona maisha yako hayaendi vizuri, basi kuna roho zinazofanya maisha yako yasiende vizuri. Ukiona mambo yako hayaendi, ziko roho. Ndio maana watakatifu wa Bwana, watu wengi sana wamejikuta wakikemea wanadamu. Huna mamlaka juu ya mwanadamu, huwezi kumkemea mwanadamu. Hata Mungu mwenyewe amemwachia mwanadamu, ameweka mbele yako uzima na mauti, anamshauri ya kuwa achague uzima apate kuishi. Lakini mwanadamu ni wakala wa nani? Wakala wa maadili mema ama mabaya. Sasa mimi nataka kuomba, lakini nakwenda kuamrisha roho zote chafu zinazosababisha mabaya kwenye maisha yako, na wewe utakapotoka hapa na kwenda nyumbani, usikubali maisha yako yatawaliwe na mabaya. Kama kuna roho yoyote inayokwenda kinyume nawe, unahitaji kuikataa. Unahitaji kukataa maumivu. Ninakataa roho inayosababisha mauti, ama nakataa roho inayosababisha magonjwa, nakataa roho ya vifungo, nakataa roho ya ukata, nakataa roho ya mapungufu, nakataa roho ya uchumi uliyeyumba. Unapokataa hizo roho, bila shaka zina masikio, zinapata kutoka. Kabla sijaomba, kama kuna mtu mwenye neno ama swali, mpe kwa sauti kule nyuma ili niweke yote kwenye pamoja kwenye maombi. Kama nataka kusema ama kuuliza, niweke kwenye maombi moja kwa moja.
Nimechelewa kidogo kwa maswali machache kuuliza. La kwanza, mstari wa Mwanzo sura ya pili inasema Mungu alipomaliza kuumba dunia,
Inasemaje? Naomba ukae chini. Kaa chini, taomba tu kaa hivyo. Taomba tu umekaa chini. Mwanzo sura ya pili nasema
anasema basi mbingu na nchi vilimalizika na jeshi lake lote. Sura ya pili mstari wa kwanza, mbingu na nchi vimemalizika na jeshi lake lote. Sasa hili jeshi ni jeshi lipi? Ni jeshi la mema au jeshi la mabaya? Nataka niulize swali hili. Sambamba na hilo, pale Kaini alipomuua Abeli, alipofukuzwa na Mungu, alisema nimekataliwa mbele ya uso wako, na kila anayeweza kuniona huko anaweza akaniua. Sasa kama aliumbwa Adamu peke yake, hili jeshi lilosema hapa na hao watu ambao wangeweza kumuua Kaini huko baada ya kufukuzwa na Mungu, ni roho zipi au ni watu wapi?
Jeshi la nini? Hebu soma hapo tena. Soma kwa makini.
Basi
Soma kwa makini.
sura pili mstari wa kwanza unasema basi mbingu na nchi zilimalizika na jeshi lake lote.
Nisikilize. Ukitaka kujua maana ya mbingu na nchi, nilikwambia ya kuwa Biblia inajitafsiri. Sehemu moja ni tafsiri ya sehemu nyingine. Unatakiwa urudi kwenye Mwanzo sura ya kwanza, uumbaji wa nadharia. Unaona hiyo sura ya pili, Mbingu na jeshi lake lote. Umeona sasa mbingu. Sasa kinachofanyika, mbingu iliumbwaje? Unaposema mbingu usemi mbinguni. Nipate vizuri. Unaposema mbingu usemi mbinguni. Mbingu iliumbwaje? Mungu ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kisha Mungu akaamrisha pawe maji yatenganishe maji yaliyoko chini na yaliyoko juu. Akaliita ile anga nini? Mbingu, the spans, kuanzia maji yaliyofunika chini hapa mpaka maji ya mawinguni pale. Hebu soma kwenye Mwanzo sura ya kwanza na anzia mstari wa 5. Anzia mstari wa 5 ili uone. Natumia Biblia kutafsiri Biblia. I'm using the Bible to interpret or to translate the Bible. If you use your carnal mind, then you will end up in a mess. Unaweza ukafanya makosa makubwa. Eneo hilo limepiga watu wengi sana chini. Umeona? Mbingu maana yake ni? Mbingu maana yake nafasi unayeona. Nafasi unayeona hapa sio mbinguni. Ndio maana soma ili uone. Hebu soma wewe, soma wewe. Mwanzo sura ya kwanza, uumbaji wa nadharia.
Mungu akaita nuru mchana, na mstari wa 5.
Bila shaka.
Mungu akaiita nuru mchana na giza akaiita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, akayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita anga mbingu.
Umeona sasa? Mungu akaliita anga mbingu. Maana yake maji yaliyokuwa yamejaa hapa chini mpaka juu akasababisha nafasi, akaliita anga. So chini ikabakia kuwa na maji, lakini maji yaliyopo juu ndio akaenda akawa mawingu. Sasa kuanzia maji ya chini hapa yaliyofunika dunia yote, hii ardhi yote, mpaka maji ya juu ambayo ni mawingu, analiita mbingu. So endelea sasa ili tuende tuone nchi iliumbwaje, ili nikujibu sasa.
Mstari wa 9, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu pakaonekana.
Umeona? Aha, pakavu kaliita nini?
Mahali pakavu akaita nchi,
Pakavu ndio nchi kavu.
na makusanyiko ya maji akaita bahari.
Aha, Mungu akafanya mabara 7 tuliyokuwa nayo duniani na bahari 5 tuliyo nayo duniani. Ina maana akafanya nchi kavu, akafanya na bahari, ambayo bahari imezunguka dunia kote. Sehemu iliyofunikwa na maji ambayo ni bahari ni kubwa kuliko nchi kavu. Sasa umeona nchi ni nchi kavu, mbingu ni anga, maana yake ni nafasi hii mpaka kule kwenye mawingu. So hiyo ni tofauti na mbinguni. Wewe ulihisi ya kuwa ni mbinguni. Sasa maana unaposoma ichukulie jinsi unapoisoma, usiweke nyingine. Sasa soma sura ya pili ili na mimi nikuulize swali, mstari wa kwanza uliyesoma.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba akasha.
Bila shaka mbingu, soma kipengele kile ulichoulizia swali. Naomba usome kwa makini.
Hapa mstari wa kwanza unasema, basi mbingu na nchi zilimalizika na jeshi lake lote.
Sasa jeshi la nchi ni nini? Jeshi la nchi maana yake, jeshi la nchi maana yake ni vitu vilivyoumbwa juu ya uso wa nchi, ambayo hiyo inabeba mimea iliyoumbwa kwa jinsi yake, lakini pia inabeba wanyama wanayetambaa juu ya nchi wenye uhai, pamoja na kufugwa na waporini, pamoja na mwanadamu. Vyote vilivyokaa juu ya nchi ni jeshi la nchi. Lakini jeshi la mbinguni ama jeshi la mbingu bila shaka imebeba nini? Imebeba ndege wa angani iliyoumbwa siku ya tano ya uumbaji, na mianga katika anga. Anga ni mbingu, maana yake uumbaji wa siku ya nne Mungu akaumba mianga katika anga. So ndege, jua, mwezi na nyota, hizo ni nini? Jeshi la nini? La mbingu. Sijui kama unanipata. So sio mbinguni, maana mtu mwingine anasema kuwa jeshi la mbingu ni malaika. Ala, hapana. Jeshi la mbinguni na jeshi la mbingu, mbingu na nchi. Soma sura ya kwanza mstari wa kwanza nasemaje, ili upate vizuri.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Bila shaka aliumba mbingu na nchi. So ukienda chini utaona mbingu na nchi ni umbwaje. Hebu uliza swali la pili, tupigie kwanza Bwana Yesu makofi makubwa. Lakini unaona natumia Biblia kuelezea Biblia. Ni Mungu ndiye anayeweza kujieleza vizuri. Ukitumia akili yako utapotea ama utapoteza watu. Swali la pili haraka haraka kabla sijaomba.
Pili kutoka sura ya 4, nimepoteza kidogo pale ambako Kaini alipofukuzwa baada ya kumuua ndugu yake Abeli. Neno linasema Kaini akamnung'unikia Mungu akamwambia, basi nimefukuzwa mbele ya uso wako na nitakuwa mtu wa kutangatanga, kila anionaye ataniua. Kwa hiyo akawekwa alama kwenye paji la uso ili kila mtu amwonaye asiweze kumuua. Swali langu ni kuuliza, hao watu waliokuwa kipindi hicho kuwa wakiwahifadhi tu kwa ajili ya Kaini ni watu wa namna gani?
Bila shaka watakatifu wa Bwana. Sikiliza vizuri. Akatoka akaenda kwenye nchi ya Nodi, akaoa, akajenga nini mji, akaita kwa jina la Enoka, ambao ni mzaliwa wake wa kwanza. Sasa kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika dunia, tumeona ya kuwa Adamu anaita mke wake. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20, Adamu anaita mke wake Hawa, maana yake mama wa wote wenye nini? Ina maana wote wenye uhai wote, hata hao wote walitokea kwa nani? Kwa Hawa. Sasa ukitaka kujua kuwa walitokea wapi, hebu soma katika Mwanzo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wewe hapo maeneo tuliyopitia ndio hayo hayo Roho Mtakatifu anakujibu. Mwanzo sura ya 5 anzia mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alifanya mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akaita jina lao Adamu siku ile alipoumba.
Endelea.
Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake na mfano wake, akamwita jina lake Sethi. Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake.
Alizaa wana wa, bila shaka Adamu alikuwa ni baba wa wote wenye uhai, Hawa mama wa wote wenye uhai. So watu hao walikuwa ni ndugu zake nani? Kaini, waliyekuja kuzaliwa. Wakati wakina Seti wapo, Kaini alikuwepo na familia yake, lakini yeye kama unavyojua alikwenda akajitegemea na kujenga mji, hakuwa na cha kumhusu Mungu. Lakini upande wa Seti walianza kumwabudu Mungu na kwao ikatokea uzao ama ukoo uliochaguliwa na Mungu, na sisi tukatokea huko. Nani anayeamini ya kuwa yeye ni mtoto wa Kaini? Nione. Nione anayesema yeye ni mtoto wa Kaini, anayesema yeye ni mtoto wa Seti. Hebu niambie, wewe ni mtoto wa Seti namna gani? Wewe ni mtoto wa Seti namna gani?
Seti akamzaa Enoshi, Enoshi akamzaa Kenani, Kenani akamzaa Mahalaleli, Mahalaleli akamzaa Yaredi,
Yaredi akamzaa Sela akamzaa Lamek, Lamek akamzaa Nuhu. Kushi, Misri, Putu na Kanani. Mimi nimetoka kwa
Yeye ametoka kwa maana yake sisi ni watoto wa Adamu. Adamu akimzaa Seti, akimzaa Enosi, akimzaa Kenani, Kenani akimzaa Mahalaleli, Mahalaleli na muunganiko na Seti na Adamu. Tupigie Bwana makofi makubwa. Ukijua ya kuwa wewe ni mtoto wa Enoko, mtu aliyetembea na Mungu miaka 360 akampendeza akanyakuliwa, na alikuwa ni kivuli cha unyakuo kinachokuja. Ukijua wewe ni mtoto wa Yaredi, mtu wa pili kuishi miaka mingi duniani. Ukijua wewe ni mtoto wa Methusela, mtu aliyeishi miaka mingi, ukisikia kufa kufa, aiambie mauti, ewe mauti, mimi ni mtoto wa Methusela, mtu aliyeishi miaka mingi kuliko wote, miaka 969. Mimi sitakufa kwa wakati huo, nitaendelea kuishi kama baba yangu Methusela. Ukisema hivyo, mauti inaondoka. Maana Mungu hutazama neno lake ili apate kulitimiza. Sema Bwana, tazama neno lako siku ya leo ili ulitimize kwenye maisha yangu na maisha ya familia yangu, katika jina la Adamu wa pili. Na mtu mmoja aseme amen. Mtu mwingine kabla sijaomba. Amina.
Mimi niko kwenye eneo la kuwa Halo. Nasema kwenye somo la mtu ukasema moja jumlisha moja napata moja, lakini mimi nataka moja jumlisha moja napata mbili. Kwa sababu gani? Sasa hiyo moja jumlisha moja unapata moja, alafu sasa kwa mfano kama mtu umefunga, alafu ile moja jumlisha moja mko tofauti, mwingine amefunga, mwingine hajafunga, alafu unapata changamoto nyingi. Wewe uko kwenye neno la Mungu unaomba, uko kwenye kusamehe, uko kwenye ushauri watu ambao wanapata changamoto nyingi za maisha, inakuwaje hapo?
Bila shaka ndio maana kinachofanyika ni nini? Hawa pamoja na alikuwa mwili moja na Adamu, lakini kumbuka alidanganywa naye akadanganya Adamu. Kama aliyedanganywa alidanganya Adamu akala. Kama angeambiwa ukweli, angemwambia Adamu nini? Ukweli. Wewe uliyejua ukweli, nenda ukamwambie huyu ambaye wewe na yeye ni mwili moja ukweli, ili apate huo ukweli. Haleluya. So kinachofanyika ni ndio maana Paulo anasema hivi, aliyeolewa kama mume hajaokoka asimwache mume wake. Mume aliyeokoka mke wake hajaokoka asimwache, bali yeye awe na matendo mazuri yatakayemfanya mke wake apate kumrudia Kristo. Najua watu wengi sana ambao wenzenyu walikuwa hawajaokoka, lakini huyu atakuwa anawahi kanisani. So ndio maana kinachofanyika nini? Ulipokuwa naongea mimi nimepelekwa mahali, lakini nitaongea na wewe utakapokuja chini ya msalaba. Kinachofanyika, wewe na yeye ni mwili mmoja, kwa sababu wewe umetoka kwake. Haleluya! Ndio maana hesabu duniani ambayo moja jumlisha moja ni mbili ni hesabu ya ndoa. Haleluya! Nataka niombe. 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 Mimi naomba Baba, katika jina la Adamu wa pili, tazama watakatifu wako waliopo katika eneo hili, walioacha mambo yote na kufika, Baba wa rehema, katika eneo hili, ikiwa ni siku ya kwanza ya juma, wakakaa katika ibada yao, wakajua ukweli juu ya Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza, wao kama uzao wa Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza, matokeo yake ya kuwa walifanyika kuwa kama wewe. Lakini Bwana, kwa huruma zako Ukaleta Adamu wa pili, na kama ulivyomlaza usingizi mzito siku tatu ambayo ni mauti, akapata kuzaliwa Baba wa rehema. Kanisa Hawa wa pili na Adamu wa pili. Baba, tutoke katika kuwa kama wewe, bali turudi kwa mfano na sura yako. Baba, nachukua mamlaka sasa ya kufuatilia roho zote chafu zinazosababisha magonjwa, zinazosababisha mabaya, zinazosababisha balaa, zinazosababisha nuksi kwenye maisha ya mtu huyu, mpaka amefika katika eneo hili. Anakupenda wewe Bwana. Umtazame Baba, tazama nafsi yake, tazama roho yake, tazama mwili wake, tazama maisha yake. Ni kweli inawezekana kwa njia moja ama nyingine, Baba alikuwa kama wewe, lakini hatukutakiwa kuwa kama wewe, ilitakiwa tuwe mfano na sura yako. Baba, nina sura yako, maana mfano na sura yako ni ukamilifu Baba ya afya zao, ya hatima zao, vibali vyao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamrisha Bwana roho zote chafu Baba zinazodanganya ulimwengu, zilizoleta mabaya katika mwili wake, katika jina la Yesu ninaamrisha roho za magonjwa, roho za magonjwa, magonjwa ya kupona, magonjwa ya kuparalyze, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kifua, magonjwa kwenye kila mfumo wa mwili. Maana kwa kupigwa kwako Adamu wa pili sisi tumekombolewa na kuponywa. Natumia damu yako Adamu wa pili, natumia damu yako, damu ya mjumbe wa Agano Jipya, damu iliyo safi kuliko Abeli, damu inenaye mema, inene mema katika maisha yake. Yatokotonekemonama yanda barabakapa yabakapa na mashatokoto yanda barabakapa rinda kapa yatokotonekemo na makapa rinde bereberebekemo na mashando na mabaya yote Baba, balaa zote Baba, nuksi zote Jehova, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho iliyosababisha magonjwa katika watu hawa Bwana, wanayekupenda, unapenda wakupendao na wakutafutao kwa bidii, maana hao ndio watakaye kuona. Na ng'oa mapando yote ya adui shetani, nami nawabeba wote na kuwarudisha kwenye asili ya uumbaji. Umba nafsi yake, umba roho yake, umba mwili wake, umba mifumo ya mwili wake wote, umba Baba pumzi yake. Nami nafunga roho ya mauti na kutoa ndani yake, naondoa roho ya mauti ya kuzaa maposa, roho ya mauti ya uchumi, roho ya mauti ya hatima yake, roho ya mauti ya familia yake, na Baba wote ninawarudisha Baba kuwa ni uzao wa kanisa la Kristo, na wafanya kuwa uzao wa Adamu wa pili na Hawa wa pili. Ninafuta mabaya yote kuanzia sasa katika damu ya Yesu. Inene mema katika hatua na Baba zao na hatima zao. Ninawazungushia ukuta moto na Mtakatifu ya kuwalinda na kuokoa na mabaya yote, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Weka mikono pamoja kwa ajili ya Bwana. Tunapofikia mwisho wa ibada yetu, tunaingia kwenye kipengele kifupi cha kutoa kabla tujaenda nyumbani.